Nimeona leo niwaite kuwajulisha umma na wananchi wa Tanzania lakini na wana Ruvuma kuhusiana na siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani ambayo kila mwaka inafanyika kuanzia tarehe 1 Disemba, ambayo kwa mwaka huu imempendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa tena heshima mkoa wa Ruvuma kuwa wenyeji wa jambo hilo. Siku hii ya ukimwi duniani huwa inaadhimishwa na Shirika la Afya kupitia mpango ule wa pamoja wa kimataifa wa kupambana na ukimwi, wanasema United Nations AIDS. Bwana habari, kwa mwaka 2024 maadhimisho ya siku hii kama nilivyosema yatafanyika kwenye mkoa wetu kwenye manispaa ya Songea, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho haya anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango. Ndugu wanahabari, maadhimisho haya yataanza tarehe 21 Novemba 2024 hadi tarehe 1 ambayo ndio itakuwa siku ya kilele. Pamoja na shughuli nyingine, huduma mbalimbali za afya na za kijamii zitatolewa katika uwanja wa nje wa uwanja kwenye halmashauri zote katika wiki yetu ya maadhimisho hayo. Na kauli mbiu ya maadhimisho haya ya siku ya ukimwi duniani mwaka huu inasema, chagua njia sahihi kutokomeza ukimwi. Ni wazi kauli mbiu hii inaendelea kutukumbusha sote kuzingatia njia sahihi za kitaalamu katika kujikinga na maambukizi ya ukimwi. Na kama nilivyosema, haya ni makumbusho, lakini njia hizo mmekuwa mkielimishwa mara kwa mara. Ndugu wanahabari, malengo mahususi ya siku ya ukimwi duniani yanalenga kuanza kutoa fursa ya kutathmini hali halisi ya mwelekeo wa kudhibiti virusi vya ukimwi kitaifa na kimataifa, lakini pia kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya udhibiti wa maambukizi na hatua zilizochukuliwa na mafanikio zikiwepo na changamoto. Lakini tatu ni kuendelea kuhimiza huduma stahiki kwa watu wanaoishi na maambukizi, wakiwepo yatima waliotokana na VVU na kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Lakini nne ni kuendelea kufanya uragibishaji kwa viongozi wa serikali na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha agenda hii ya ukimwi inakuwa ni endelevu, lakini vile vile vipaumbele vilivyowekwa vinapewa msukumo unaostahili. Na mwisho, lakini sio kwa umuhimu katika malengo mahususi, ni kutafakari na kutekeleza kauli mbiu inayotolewa kila mwaka kulingana na vipaumbele vya kidunia kwa muktadha wa kimataifa. Ndugu wanahabari, kabla ya siku ya kilele kutakuwa na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za afya za kijamii zinazolenga kudhibiti maambukizi katika mkoa kama ifuatavyo. Kwanza, tutafanya maonesho ya kugawa zana za uelimishaji kama vile vipeperushi, majarida, mabango na machapisho mbalimbali. Lakini vile vile tutatoa elimu ya VVU na ukimwi pamoja na masuala mengine ya afya kupitia burudani mbalimbali ikiwemo vikundi vya sanaa, ngoma na maonyesho. Aidha, tutatoa au kusikiliza shuhuda kutoka kwa watu mbalimbali pamoja na asasi za kijamii zinazoshughulikia mambo ya ukimwi. Lakini pia tutatoa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa hiari wa VVU, kisukari, shinikizo la damu na uwiano wa uzito. Lakini pia tutafanya huduma nyingine muhimu ya uchangiaji wa damu. Aidha, tutatoa chanjo ya homa ya ini na elimu ya lishe. Lakini pia kutakuwa na msaada wa ukatili wa kijinsia na watoto ambao utatolewa na wataalamu wetu watakao kuwepo. Lakini pia tutapata nasaha na taarifa kuhusu hali ya ukimwi kutoka kwa viongozi wa serikali na wadau wa maendeleo na kujua hatua zilizofikiwa hadi sasa. Lakini pia tutaendesha mijadala, makongamano yatakayoleta chachu katika kupambana na VVU hapa nchini kwetu. Lakini pia tutatoa elimu ya VVU na masuala mengine ya afya kwa jamii kupitia vyombo vya habari ngazi ya kitaifa na ngazi ya mkoa. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema awali, wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa katika mkoa wetu yataambatana na matukio muhimu yatakayofanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 1 Disemba 2024, ikiwemo maandamano ya ufunguzi rasmi wa wiki ya maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 24, lakini mdahalo wa vijana na viongozi wa dini tarehe 25 na 26, lakini pia tutakuwa na kongamano la kitaifa la kisayansi tarehe 28 mpaka 29, lakini pia tutakuwa na mkutano maalum wa wadau wa udhibiti ukimwi tarehe 30 ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiangalia shughuli yenyewe, ni dhahiri kuwa mkoa umebahatika tena kupitia shughuli hii, kwa sababu ndani ya muda huu mfupi tutakuwa na viongozi wa kitaifa wasiopungua wawili wakubwa kama mlivyonisikia nikisema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia sasa tutahitimisha na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndugu wanahabari, nimalize kwa kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia na vifaa tiba, dawa wakati wote, na kwa namna ambavyo amepanua wigo wa kutoa huduma za afya, kuhakikisha zahanati, vituo vya afya na hospitali vinajengwa kwa wingi na karibu na wananchi. Tunamshukuru sana. Lakini niwashukuru TACAIDS kwa mapenzi yao makubwa kwa mkoa wa Ruvuma, sababu pengine wasingekuwa wao kutoa ushauri huu, jambo hili lingeliweza kwenda sehemu nyingine. Tumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi kwa heshima kubwa mliotupa na hatutawaangusha. Mwisho niwashukuru nyinyi wanahabari kwa namna ambavyo mmeendelea kutoa ushirikiano kwangu binafsi na mkoa kwa ujumla katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata habari. Aidha, ni matumaini yangu mtaendelea katika kushirikiana nasi kuhakikisha wananchi wetu wanaendelea kupata habari, ikiwemo hii ya leo ambayo nimekwisha kuisema. Na nihitimishe kwa kuwaomba wana Ruvuma kujitokeza kwa wingi tarehe 27 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wale wote waliojiandikisha. Asanteni kwa kunisikiliza na
Tulipoleta ombi letu na wenzangu ambao walitangulia, kwa kweli umetupokea vizuri, umetupa ushirikiano mkubwa sana na kazi inafanyika vizuri. Leo tumekuwa na kikao kizuri sana cha pamoja, Hali halisi ya maandalizi, tuna uhakika kwamba shughuli yetu itakuwa nzuri. Kwa hiyo tumeshakubaliana kwamba kuanzia leo na timu yetu kubwa iko hapa, lakini kuna timu nyingine inakuja kesho kutwa. Kwa tutaanza kazi kwa pamoja moja kwa moja mpaka tumalize. Kwa tunashukuru kwa ushirikiano na tunaamini kwamba kwa pamoja tutafanya kazi nzuri ambayo itafanya mkoa wetu ung'are tena.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Mungu akubariki.